Hello, habari zenu wote, wakubwa shikamoo, wadogo zangu hamjambo. Leo nimekuja tena katika kipindi ambacho ni cha kueleweshana kama ninavyosema kila siku. Lakini kuna jambo ambalo nimekuja nao leo. Hilo jambo nafikiri wengine watakereka, wengine litawaumiza, wengine litawaliza, vyovyote utakavyochukulia, lakini lazima niseme. Na kabla sijaendelea na kuomba subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili kila siku nikitoa video uweze kuzipata. Asante sana. Leo nataka kuongelea kuhusu wanasiasa, hasa wanasiasa wa Tanzania. Mimi sio mwanasiasa, lakini hili swala lazima niliongee kwa sababu linaumiza, linakera na linahuzunisha mpaka linaliza wengine. Wanasiasa wengi waliopo Tanzania wana mambo ya kuhamahama vyama. Anakuwa kwenye chama hiki, watu wanamuunga mkono, wengine wanapambana mpaka na polisi, anaanzisha maandamano, anaanzisha vurugu, watu wanaumia, wanapigwa, wengine wanakufa akiwa kwenye hicho chama. Baadaye anakuja kuhama na kuhamia chama kingine. Huo ni usaliti, uzandiki, na mtu mwenye roho hiyo huna tofauti na shetani. Unashindwa kufikiria ulipokuwa kwenye hicho chama, watu wangapi wameumia, watu wangapi umewaacha na makovu na vidonda na vilema vya milele, wengine wamepoteza maisha. Kweli unakuja kuhama na hao watu wamekufa kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia sana kuhusu, sina cha kuwashauri wanasiasa, na hapa si washauri wanasiasa. Nao washauri hapa ni Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, nyinyi mnaonisikiliza. Kama wewe ni mwanasiasa unanisikiliza na unaniona sina maana, potelea popote utakapopotelea. Sina nia na wewe. Lengo ni hao wanaokufuata na Watanzania wenzangu. Na washauri, kama kuna mwanasiasa yoyote amewahi kutoka kwenye chama hiki akaingia chama kingine, ana historia hiyo, achaneni naye. Huyo hana tofauti na malaya. Hana tofauti na malaya, malaya mwanaume, malaya mwanamke. Huyo ni malaya, ni changu. Na huyo hana uchungu na nyinyi. Kama kweli ana uchungu, aende kwa wale ambao walimfia, kwa wale ambao waliumia na wana makovu. Kwa nini amewaacha? Hafikirii. Na kwa nini waliumia wengine mpaka sasa hivi wana makovu kwa sababu ya kumpigania yeye, lakini kawaacha. Wewe atakubebaje? Na Watanzania atawabebaje? Huyo mtu hafai. Mtu yoyote ambaye amehama, narudia tena, mtu yoyote ambaye amehama ana historia ya kuhamahama vyama, achaneni naye. Na mtu yoyote ambaye anataka kuanzisha maandamano kwenye kipindi cha uchaguzi, kipindi kile cha uchaguzi, yeye ndo analeta maandamano. Wa nini huyo? Ampeleke mwanae kwanza mbele. Na rafiki zangu wengi sana ambao wana makovu, wameumia na wengine wamekufa kwa kuwafia hao wanasiasa katika chama A, na hao wanasiasa alipokuwa hao watu waliomfia kwenye hicho chama, ameondoka ameenda kwenye chama B. Kwenye chama B nako huko kafanya fanya mambo, watu wameumia umia, watu wameumia, amewaacha ameenda kwenye chama C, bado mnambembeza na kumpa promotion wa nini? Hili swala limeniuma, na linaloniuma ni ninapoona watu wanaumia kwa watu ambao ni fake. Kwa watu ambao ni fake. Huu ni ushauri wangu ambao naweza nikawashauri kama vile nilivyowashauri akina dada kwenye video iliyopita kuhusu wanaume ambao wanaitwa Mario. Hayo wanasiasa hao hawana tofauti na mamario ambao watu wanakufa, wameumia, hakumbuki wangapi wamekufa, anaondoka kwenye hicho chama anaenda chama kingine. Wale walioumia wakati wanampigania yeye anawaacha. Na nyie mnayempokea huko, kama huyo aliwafanyia ushenzi kwingine, anakuja huko nyie atashindwaje kuwafanyia ushenzi? Mpokeeni awe mtu raia kama nyinyi na awafie wengine, lakini sio kumfia tena. Kwa nini? Kwa nini vyama hivi anakuwa kwenye hiki chama, huyo mtu watu wanakufa kwa ajili yake, anaondoka anaenda kwenye chama kingine, watu wanakufa kwa ajili yake kumpigania, anaondoka na anaenda chama kingine, na bado mnamfuata, bado hamjatambua kweli, hamjafumbuka macho. Mara ya kwanza unadanganywa, mara ya pili mjinga. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kipindi hiki cha uchaguzi kuwapelekeni kwenye maandamano na kukuwekeni roho zenu mbele, apeleke mwanaye kwanza, yeye awe mbele, Mwanawe awe mbele, sisi maandamano tuyafanye kesho yake. Akifanya maandamano afanye leo, leo afanye na familia yake, kesho tufanye. Mimi ni mpinzani na napenda upinzani, lakini ule upinzani wa kuumizana wa kijinga kama huu ambao Watanzania bado tumefumba macho hatujafungua na kuwaona hawa watu ambao tunataka tuwapiganie ni washenzi, basi hakuna atakayetufumbua tena. Amkeni, kumekucha jamani, tuamke. Muda wa kudanganywa umekwisha. Alitudanganya mkoloni alafu anakuja kuwadanganya na mkoloni mweusi. Inauma. Watu walikufa wakati wa kupigania uhuru dhidi ya mtu mweupe. Leo hii watu wanakufa kwa kumpigania mweusi mwenzao akae mbele, alafu mweusi huyo huyo mnayempigania na wasaliti. Na nyie bado mnamwimbia, yani bado mnamuinua. Kuna mwanasiasa juzi kati hapa nimemsikiliza. Yeye anajitapa tena, wanajitapaga kwamba yeye ana uwezo wa kuacha chama, yeye ni mchezaji, ni kama mchezaji, yani mchezaji muhimu sana ambaye anaweza kaingia timu yoyote na akashinda. Siasa sio mpira. Siasa sio mpira. Hizi siasa ambazo ni za mapinduzi na mageuzi, hizi siasa za bongo ni za mapinduzi. Unakuja kuzifananisha siasa za bongo na mpira. Siasa ambazo watu wanapoteza maisha yao, siasa ambazo watu wanakuwa na vilema vya milele, wewe unavifananisha na mpira. Lazima una matatizo ya akili, una matatizo ya akili. Umefika hapo ulipofika, wangapi wamekufa? Hivi unafikiria ni wangapi wameumia? Wangapi wamepigwa mabomu? Wangapi hawaoni, macho yao hayaoni kwa sababu ya kupigania wewe? Unawafikiriaje hao watu? Maumivu aliyopitia na wanayopitia amekwenda bure. Na hao watu wanasiasa, nyinyi hamna uchungu wowote. Kama mna uchungu kweli, kwanza anzeni na hao watu ambao wanakufia wewe, watu ambao wanaumia kwa ajili yako wewe, watu ambao wana vidonda na wana makovu kwa ajili yako wewe. Usiwasaliti. Na kama umeweza kuwasaliti, kwa nini uendelee kuwa wewe mwanasiasa na machungu na Tanzania? Kama huna uchungu na hao watu ambao wao wamekupigania wewe, utakuwaje na uchungu na Watanzania wengine ambao wengine hata hatujakupigania? Nchi yenyewe hata ambao umeikuta, tutakuwa na uchungu gani kuliko hawa ambao nawaona? Umeshuhudia watu wanapigwa mabomu, lakini bado ukawaacha. Umeenda ukashuhudia mtu Akwilina anazikwa na bado umesaliti. Tumeshuhudia vyama vingi sana vinapigwa. Tumeshuhudia Kafu, tumeshuhudia Chadema, tumeshuhudia NCCR Mageuzi, tumeshuhudia sui nani hawa ACT Wazalendo wanapata shida. Lakini leo hii jitu linakuwa kwenye chama hiki, watu wanalipigania, wanalipigania, linachukua, baadaye linawaacha. Watanzania, wachujeni hao machakubanga, wachujeni hao malaya, machangudoa hao wachujeni, watakuumizeni. Kama wao hawajastaarabika, staarabika wewe. Tumia kula yako kiustaarabu, kapige kula, kuandamana kwa ajili ya kuwapigania hao wanafiki, washenzi, nyoka, mashetani. Achana na hiyo, achana na hiyo, atafute namna ya kufika juu, lakini kutumia wewe damu yako, maumivu yenu na vidonda vyenu kwa ajili ya kupaa na kufika anakotaka, ife leo. Wewe unayenisikia, chukua kilicho chema kwa faida yako wewe na watoto wako na kizazi kijacho. Haya nao yaongea sio kwa sababu napigia chama tawala. No, mimi ni mpinzani, sikipigii chama tawala hapa napoongea. Nakulilia wewe, nakulilia wewe, nakulilia wewe unayejitoa muhanga kumfia kafiri, mtu asiyekuwa na roho. Huna tofauti na dada ambaye umewahi kuona movie ambaye kuna movie fulani hivi niliona, kuna dada mmoja alikuwa na boyfriend wake anazindua movie, alafu yule dada kumbe alikuwa anampa hela nyingi sana huyo boyfriend, anampa alivyokuwa maelezo ya huyo dada, amemsaidia sana huyo dada, huyo kaka kamsaidia sana, lakini mwisho wa siku huyo kaka kamsaliti, akatoka na kademu kingine.
Wewe huyo mwanamke ambaye ameshuhudia mwenzie akisalitiwa akampokea mwanaume wa design hiyo, huyo mwanamke ana akili zake. Wewe unaweza ukafikiria kwa taifa yako, labda mwanamke mwenzie alikuwa hampi huduma nzuri, alikuwa mlizishi, labda kwako utamlizisha. Huyo ni mnafiki, ni shetani, aliziki, hatosheki. Mwanasiasa naye toka chama kingine kwenda chama kingine, unafikiri labda hiki chama kifai. Sio kwamba kifai, yeye ndo ambaye hafai. Na wale waliokufa, mbona watu walikufa kwa ajili yake kama chama kifai? Kwa nini walikufa? Kwa nini wameumia? Kwa nini wengine wamekuwa na vilema? Alafu tunasema chama kifai. Vyama vinafaa, yeye ndo hafai. Na kama chama kifai, si yeye ni binadamu anatakiwa kibadilishe? Kwa nini anakiacha? Kwa nini unawasaliti? Kwa nini unawasaliti? Sasa Watanzania nyinyi ndo nilikuwa naongea na wewe, na nilikuwa naongea na nyinyi mnaoniangalia. Haya maneno yangu yachukueni, ya kusaidieni nyinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nina imani na naamini mtazingatia haya na mtafuata. Kama kuna maandamano ya kupindua nchi, hayo yafanyike kabla ya uchaguzi, lakini mtu ambaye kwenye uchaguzi anakupelekeni kwenye maandamano, msiende. Kama anataka kubadilisha nchi, ayafanye baada ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi tutapiga kula, sio kwa kuandamana. Hakuna mwanasiasa, nendeni kamsikilizeni. Lakini vyombo vya sheria vikisema kwamba hakuna maandamano, wewe Mtanzania usiende. Vyombo vya sheria vikisema hakuna maandamano, narudia tena, usiende kipindi hiki cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi, njia pekee ya kupindua nchi ni kula yako, sio kwa maandamano. Baada ya uchaguzi, kama hao wana akili ya kupindua nchi, ndo wakupeleke wewe, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi una njia moja tu, ni kula yako. Nenda kapige kula, nenda kawasikilize, sikiliza vyombo vya usalama vikisema leo hamtakiwi kwenda kwenye maandamano, usiende. Nafasi unayo ni ya kupiga kula. Nafasi unayo ni moja tu, inakuja ni kupiga kura, sio kuandamana. Na kuonya tena, usiende kwenye maandamano kipindi hiki. Kama una uwezo, kama huyo kuna mwanasiasa ambaye anasema ana uwezo wa kupindua nchi, aipindue nchi baada ya uchaguzi. Hapo ndo akukusanyeni, twendeni kwenye maandamano, wakusanye kipindi hiki, lakini sio kipindi hiki ambacho kuna njia ambayo mbadala tayari ishafika. Yeye ndo anataka kusema, oh, twendeni kwenye maandamano, leo kuna maandamano, kuna hiki, leo kuna maandamano, tunataka hiki. Aende yeye. Aende yeye. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Amen.